Romania, kuna Uhispania, Belgium, Finland, Poland na Uropa, Germany, Denmark, Norway, France, Italy, Greece, Slovakia, Portugal, Czech Republic, Ireland na Sweden ambao wametuma ujumbe huo wakisema ushirikiano wao na umoja wao na taifa la Kenya utazidi kuendelea. Na wengi walikashifu baadhi ya kauli ambazo zilitolewa hususan baada ya uchaguzi, wengi wakisema jamii ya kimataifa imejifedhehesha kwa sababu badala ya kuchunguza na kuona kweli uchaguzi ulikuwa umefanyika kwa njia ya huru na ya haki, wali usema kwamba ulikuwa wa njia ya huru na haki, na lakini leo mahakama imetangaza kwamba uchaguzi haukuwa wa huru na wa haki. Bado tuko na wageni hapa studioni. Kwanza kabisa nipate maoni yenu kuhusiana na hotuba ambayo imetolewa na NASA jioni hii. Tuanze nawe daktari.
Kidogo Zubeida, mimi naona kwamba ni kile kiongozi, yule kiongozi wa kundi lolote lile lazima apeane motisha. Kwa hivyo kurundia mara nyingi kwamba tuko tayari kwenda uchaguzi, tulishinda, muwe tayari. Hata nilikuwa natarajia Raila Odinga atasema kwamba sasa watu waende watafute vitambulisho vyao, tukae chonjo, sababu lazima hapatie wafuasi wake motisha. Kwa hivyo kama vile tulisikia rais akiongea pale akasema sisi tuko tayari na uamuzi wa Kenya hautaweza kubatilishwa na watu wachache. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba kila kiongozi wa chama kile lazima hawe na jukumu la kutia watu motisha ili kwamba waweze kutoka kwa wingi waende wakawapigie kula. Lakini zile maongeo ametoa hao mengine ni mazito kidogo, sababu anasema sasa ulimwengu mzima umeona kwamba vile alikuwa anasisitiza kwamba kura ziliibiwa ni kweli, sababu mahakama ya juu imekubaliana naye. Tunakumbuka vizuri sana wakati wale watazamaji wa International Observers walikuwa hapa, Honorable Thabo Mbeki mwenyewe alikuwa anasema sisi hatukukuja kufanya uchunguzi, tulikuja siku ya uchaguzi na kulingana vile tumeona mambo yameenda sawa sawa. Kwa hivyo kama kulikuwa na mambo ya kule kwa mtandao ama kuna kanuni fulani hazikuwa zimefuatwa kidogo wangeweza kukosa kuona, lakini pia nakubaliana na Raila Odinga vile anasema kwamba wachunguzwe pia wasio wanaegemea kwa the incumbent government. Kwa hivyo hizo matetezi yake ni mazito kidogo. Kile naona kitaleta utata ni kuhimiza kwamba lazima IEBC iondoke, ingine iwekwe ndio tuweze kuenda uchaguzi kwa siku 60. Ikiangaliwa vizuri sana hatuna muda mwingi na lazima wale makomishona wafanyiwe ukaguzi na wanabunge. Kwa hivyo kidogo kuna mambo tutafanya balancing. Hata yeye mwenyewe na chama chake kuna mambo anapaswa kuruhusu kukubali ili kwamba nchi iweze kuendelea mbele. Ndio.
Ishmael.
Yeah, nafikiri Mheshimiwa Raila ameongea wazi na kwa hivyo wale ambao walikuwa wanasema eti anasema IEBC isiongoze uchaguzi walikuwa wanadanganya. Amesema tu jambo ambalo anataka lifanywe ni kwamba IEBC isafishwe, na amependekeza kwamba isisafishwe na wale ambaye anataka wasafishwe, isafishwe na muungano wa vyama vya siasa na wale wengine ambao wanahusika. Kwa hivyo naweza kumpongeza kiasi kwa sababu vile tunajua mtu ukiwa umepata ushindi lazima utakuwa na hisia fulani, na naona hapo ameongea sawa sawa, hakuna kule ameenda vibaya. Yeah.
Na maoni yenu kuhusiana na jamii ya kimataifa na wale waangalizi ambao walikuwepo, kwa sababu tuliambiwa kuna maelfu ya waangalizi wa uchaguzi ambao walikuwepo na wote walipotoka kuzungumza walisema kwamba uchaguzi ulikuwa sawa, lakini leo mahakama imebatili kile ambacho kilikuwa kimetangazwa na IEBC. Je, maoni yenu kuhusu waangalizi na jamii ya kimataifa, je, wamepoteza imani ya Wakenya?
Zubeida, nikianzia kwanza, ningependelea nisikie wale waliongoza wale majamii wa kimataifa watasema nini, manake imeonyeshwa wazi kwamba walikosea, waliharakisha mambo, hawakungoja. Manake Raila alipokuwa akilalamika akisema ya kwamba kuna shida hapa, kuna shida kwa hizi servers, kuna shida kwa vile matokeo yanavyorushwa, tunaona ya kwamba kuna shida, tafadhali muangalie mambo kwanza kabla ya kusema. Na mlisikia wakisema, mlisikia John Kerry wazi akisema ya kazi yao walikuja kuangalia ya kwamba voting peke yake kwa ballot ilikuwa sawa, hakukuwa na vita, ilikuwa ya amani. Alafu Wakenya walipiga kura wakarudi makwao vizuri. Sasa hizo provisional zikarushwa huko juu, wao wanaona hiyo iko sawa, lakini haswa election, vile Maraga alisema, election si an event, it is a process. Kwa hivyo kuanzia huko mwanzo mpaka mwisho lazima iangaliwe vizuri. Na kwa hivi sasa Raila ameambia watu dunia mzima kwamba yeye si mwenda wazimu.
Si kwa anasema kitu hajui. Akisema ni hivi ni kwamba ile ako na ile hisia kwamba kuna kitu baya inafanyika. Na Wakenya wazi wameona, na Wakenya wote walikuwa wanajua kuna shida hapa.
Kitu kingine, Zubeida, ni kwamba mkiona wageni wanakuja nje ya Kenya, msiufuate kwa sababu ya rangi ya skin, ati yo ni mzungu ametoka Uholanzi, ametoka wapi. Yani wale ni binadamu tu, na watu ikiwa wamemaliza kazi ya uongozi kama president haimaanishi hawana maisha ya kuishi. Kwa hivyo labda vile viongozi walikuwa wanasema ni kwamba mtu amemaliza presidency, anaanza biashara yake, anafanya urafiki na watu ya Kenya na nchi zingine. Sasa akikuja hapa, badala ya kuwa mtu wa imani na aelezee ukweli,